Kumbuka kusubscribe channel yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mimi ni mwana kituo cha taarifa na maarifa cha Utegasi Tembela. Kero yangu watoto wa kike wa shule ya Garijembe, au tuseme shule zote za wasichana pamoja na zingine hizi za msingi hawana taulo za kike. Pili, mimba watoto wanafunzi, mimba za utotoni. Tunaomba mtusaidie kwa hayo. Tunachukua wale watoto tunavyo cheki, tunaangalia watoto wale waliopata mimba, ila tunawafuatilia mpaka sasa hivi. Tunawafuatilia mpaka sasa hivi. Tunaomba hili nalo muweze kulitokomeza kama nyinyi ni viongozi.
Nashukuru Mheshimiwa kwa niaba ya OCD, labda naweza nikaelezea kwa kata hii, kwa tarafa hii nzima ya Tembela, ni kwamba kama alivyoongelea mjumbe wa kwanza, shule ziko scattered. Wanafunzi wengi wanatembea umbali mrefu, wakati mwingine wana demand mpaka usafiri wa bodaboda na kadhalika. Na wanafunzi wengine wa kike wanakaa katika mageto, wanaita mageto, kwenye hizi nyumba wakitegemea ili wakae karibu na shule. Kwa unakuta kidogo maadili yanasumbua, na tunajitahidi kutoa elimu kwa ajili ya wale watoto walau wajitambue afya ya uzazi, wajue namna kujitambua na namna kutunza afya yao ya uzazi, na wajue kwamba wajue madhara kupata mimba wakati wa utoto na kadhalika. Pia wajue umuhimu wa shule. Tunafanya hivyo, tunajitahidi na maafisa ustawi na madaktari tunashirikiana. Lakini kwa wale ambao wamepata mimba wakati wakiwa mashuleni au katika umri mdogo au waliobakwa, tunachukua hatua mbalimbali. Watu wamefungwa miaka 30, watu wamefungwa maisha. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na hili tunajitahidi hata kufikia kiwango cha familia ambapo kuna vikwazo vikubwa sana, wanafanya bargaining mheshimiwa. Wakati mwingine unakuta wazazi wa pande mbili wanakaa wanakubaliana namna kulisoti jambo, halifiki polisi, sisi tunahangaika. Lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba walau tuweze kulitatua hili tatizo kwa kiwango ambacho kitakuwa ni cha kuridhisha. Nashukuru mheshimiwa.
Mimi binafsi katika ziara yangu baada ya kuisha shughuli za bunge la bajeti, nilisema nitapita kwa ajili ya kuangalia kero, lakini kuwaletea watoto taulo za kike baadhi ya shule fulani fulani katika mkoa huu wa Mbeya. Hivyo nitaanza na hii shule ya Garijembe High School.
Swala la malezi ni la sisi wote, tusiachie serikali peke yake. Ninaomba sisi kama wazazi tufanye swala la malezi kama ni letu, na mtoto wa mwenzio umuone kama mtoto wako. Vitendo hivi vya watu wazima kuwafanyia ukatili watoto, kuwapatia mimba watoto si vyema. Niwaombe sana na mjumbe wetu wa halmashauri kuu kwa kuliona hilo, mimi kama mbunge wa wazazi ambaye tunashughulika na swala zima la malezi, tutakuwa na kampeni maalum ya kuwaambia watoto mashuleni jinsi ya kujiepusha na vitendo hivi, lakini pia kampeni ya malezi kwenye jamii zetu, kwa sababu tuna mipango mingi lakini tumesahau swala zima la malezi. Lakini itoshe kusema kwamba wana Iwenje wenzangu, tuweze kwenda kwa pamoja kukemea vitendo vyote ambavyo si sahihi na vinavyoturudisha nyuma. Na mimi kama mbunge wenu na kushirikiana na wabunge wenzangu, na mimi nitaungana na mbunge wa viti maalum wanawake, nitatuma na mimi taulo za kike kwenye shule hizo ili ziweze kuwasaidia. Tutaungana pamoja kumaliza tatizo hili.
Kumbuka kusubscribe channel yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.